Ndugu zangu wanahabari, hawa ni wenzetu wa Israeli, ni balozi wa Israel. Amekuja kututembelea, lakini amekuja kuona kazi nzuri ambayo imefanyika na wao katika mashirikiano yetu, kama ambavyo mlimsikia rais wetu jana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati akitoa hotuba yake, na alielezea vizuri sana kwamba kwenye swala zima la afya anaenda kupanga kuhakikisha kwamba tunaenda kupata huduma bora za afya, lakini ametaja jinsi ambavyo serikali yetu imewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye eneo la afya, na utaona kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita utaona jinsi ambavyo imejengwa hospitali nyingi za kanda, mojawapo ikiwa ya kanda ni hii hapa ambayo ya Benjamin William Mkapa, lakini ikiwa ni sio tu ni hospitali, lakini hospitali ambayo inatakiwa vile vile ni sehemu ya madaktari kujifunzia. Na utaona kwa kipindi cha miaka 5 huko nyuma, kwa mwaka tulikuwa wanaenda zaidi ya watu 400 nje kutibiwa. Njia pekee ya kuweza, lakini utaona kwa juhudi zilizofanyika kwa miaka 5 imepungua mpaka sasa watu hawafiki 40 ambao wanapelekwa nje kwa ajili ya kutafuta matibabu. Manake ni nini? Ili uweze kuhakikisha kwamba tunapunguza kiwango cha watu wanaokwenda kutafuta tiba nje, ni lazima tuwe na mambo matatu ya msingi. Moja, tuwe na skills, tuwe na personnel ambao wana uwezo wa kufanya kile ambacho watu wetu wanakifuata nje. Lakini ya pili, lazima tuwe na teknolojia. Lazima tuwe na teknolojia, yani kwa maana ya vifaa tiba vyenye uwezo wa kukiona kile ambacho madaktari wetu wanatakiwa kukifanya ili kuweza kumtibu mtu huyo. Lakini lazima tuwe na miundombinu, ambayo miundombinu ndio hii unaiona sasa. Mimi leo na balozi tunakwenda kuona baadhi ya miundombinu iliyowekwa kwenye idara yetu ya dharura ambayo itatusaidia inapotokea jambo lolote la dharura. Ni rahisi sisi sasa kuwa na vifaa vya teknolojia ya hali ya juu ambavyo vitatusaidia kuokoa maisha. Na utamuona anavyosema mkurugenzi wa hospitali, sio tu kuwa na idara ya dharura, lakini baada ya kumtoa kwenye eneo la idara ya dharura, ina maana utampeleka ICU. Ni lazima tu vile vile tuwe na ICU nzuri. Lakini baada ya kuwa na hayo, huwezi kuwa na hayo bila kushirikiana na wenzako ambao wao wamekuwa kiteknolojia, wao wametokea mbali. Kwa hiyo tumeanzisha sio tu na Israeli na wengine wa Marekani na nchi zingine, lakini tukubaliane, Israeli ni eneo zuri sana, ni mojawapo wa nchi kubwa ambazo zimekwenda mbali sana kwenye eneo la teknolojia, zimekwenda mbali sana kwenye eneo la utafiti na ugunduzi, ambao sasa tukishirikiana nao karibu na sisi tutaanza kujenga uwezo wa ndani, kuongeza uwezo wetu wa ndani kwenye teknolojia na ugunduzi, na tukishirikiana kwa kiwango kikubwa tutaongeza skill kwenye eneo letu, lakini tutaongeza teknolojia, na tukiwa na teknolojia ni rahisi kumleta mtu nje. Kama huna skill hizo ndani, ni rahisi ukishakuwa na vifaa tiba, ukishakuwa na maeneo ya kutibu, ni rahisi kumsafirisha daktari mmoja kuja kutibu hapa nchini kuliko kutoa madaktari na kutoa wagonjwa kuwapeleka nje. Kwa hiyo tunatengeneza, na hiyo ndio vision ya rais wetu ya awamu wa 6, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili tuweze kufikia Tanzania salama. Na tunaposema, hata jana alisisitiza sana, akasema eneo ambalo yeye anapenda sana kulishikilia ni eneo la vifo vya kina mama na watoto, na akasisitiza sana. Lakini ili tuweze kufanikiwa sana kwenye eneo hili, tunashirikiana na wenzetu, lakini tunahitaji teknolojia. Maanake tukijenga teknolojia kwenye nzuri sana kwenye hospitali zetu za taifa, kwenye hospitali zetu za kanda, lakini tukashirikiana na wenzetu ambao wao wamefika mbali sana kwenye kupunguza hivyo vifo, tukabadilishana uzoefu, lakini tukabadilishana scientific skill, lakini vile vile tukabadilishana teknolojia. Maanake nini? Wenzetu walioko kwenye hospitali hizi zetu za kanda watashuka kwenye hospitali zetu za mikoa, Watashuka kwenye hospitali zetu za wilaya, watashuka kwenye vituo vyetu vya afya, watashuka kwenye dispensari zetu na kupeleka hizo skill na kupeleka huo uwezo. Matokeo yake tutafikia kwenye lengo letu la kusema kwamba hakutakuwa na mama anayekufa wakati wa kujifungua. Tutafikia na lengo ambalo hatutakuwa na mtoto anayekufa bila sababu ambazo ziko kwa sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wa sayansi iliyopo sasa. Kwa hiyo kimsingi sisi hapa kikubwa ninachoweza kusema, hii sayansi sio mali ya mtu binafsi yeyote. Sayansi, ili tuweze kukua na sisi kisayansi, ni lazima tushirikiane na ulimwengu wa kisayansi, na sisi tunataka tushirikiane na wenzetu wa ulimwengu uliokuwa kisayansi, tubadilishane ujuzi za kisayansi, tubadilishane teknolojia, tubadilishane mambo mengine yote, ili mwisho wa siku wataalamu wetu na wao waende wakajifunze huko na wakwao waje huku. Kwa namna hiyo tutaweza kuhakikisha sasa Watanzania, ili lengo letu, kwa sababu kwa sasa tulivyofika, kwa juhudi zilizofanyika kwa miaka 5 iliyopita, tumepunguza kupeleka watu kutibiwa nje kwa 95%. Kwa hiyo kazi ambayo ya awamu ya serikali ya awamu ya sita inayo ni kupunguza hii 5% ya watu wanaokwenda nje. Sasa njia gani? Ndio tunaanza sasa mashirikiano na wenzetu, tunaanza kuboresha teknolojia, tunaanza kuboresha skill, ili sasa tufikie, tunapofika mwaka 2025 basi hata angalau tuwe tumefika 100%, hakuna mtu anayekwenda nje, na tufikie lengo la serikali ya awamu ya sita sasa, ambayo tunataka tuboreshe kwenye eneo la health tourism. Ifike mahali nchi za wenzetu zilizotuzunguka, na tumefikia hapo. Ukienda Ocean Road, ukienda Muhimbili, ukienda Moi, utaona kuna watu wanaotoka nje zilizotuzunguka wanakuja kutibiwa Tanzania, kwa sababu tiba ambayo ya moyo kwa mfano ambayo wanaipata kwa zaidi ya milioni 100 nje, leo wanakuja Tanzania wanapata kwa milioni 20. Maana yake wenzetu wanaokwenda nje wanarudi na inafanyika health tourism ndani ya nchi yetu. Na amezungumzia mwenzetu akizungumzia kwamba tunaweza tukashirikiana na private sector, tunaweza kushirikiana na sisi tuna swala la PPP, Public Private Partnership, tunayo sheria hiyo. Maana yake ni tukifikia kwenye health tourism, na kwa sababu tunaenda kwenye mfumo ya bima ya afya kwa Watanzania wote, na tukatengeneza mfumo ambao tutatumia bima za afya hata za nchi zingine. Mtu akija, tukatengeneza network nzuri, mtu ana bima yake ya nchi yake, lakini ikija Tanzania inakubalika na tuna namna ya kuaccess hizo fedha zetu na wakalipa. Maana yake watu wataflock Tanzania na tutafikia kwenye lengo letu la health tourism, ambao ndio sera ya awamu ya sita sasa ambao tunataka tuifikie mpaka 2025. Tutakwenda vizuri. Kikubwa tutashirikiana na wenzetu, na ni muombe mkurugenzi, kwa kweli mahusiano haya ni muhimu. Your Excellency, we really wish to work together
We will.
with all our effort, and we have a lot to learn from you, you have a lot to learn from us, but actually we appreciate and we really admire the way you advance in science and technology, the way your university works, and we can exchange a lot. Na kikubwa sisi sio tu kushirikiana kwa level ya hospitali, tunatamani sana tufike mahali kwenye medical university zetu tushirikiane nao, kwenye taasisi zetu kubwa za kitaasisi tushirikiane nao. Tukishirikiana namna hiyo, nataka kuhakikishia kwamba tuta exchange knowledge kubwa na tutakuza sana kwenye eneo la afya na ujuzi wa watu wetu utaongezeka sana. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki. Karibu sana Tanzania, karibu sana, karibu sana, usiogope.
Thank you very much. Asante sana. Asante sana. Thank you very much.
Tanzania tunapambana vizuri sana, tukishikana hivi hamna shida.
Thank you. Asanteni sana.